Watu watatu wa familia moja wamefariki dunia baada ya kuungua kwa moto katika nyumba waliokuwa wamelala kuteketea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Nkololo wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu. Chanzo cha moto huu inayoelezwa ni jiko la mkaa lililokuwa likiwaka ndani na kisha moto wake kulifikia sofa kabla haujasambaa ndani na kuiteketeza nyumba hiyo. Rehema Evans anaarifu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Deusdedit Nsimeki amewataja watu hao kuwa ni Lulia Lilinti mwenye umri wa miaka 30, Neema Magese mwenye umri wa miaka 33 na mtoto Kelvin Edwin.
Mke wa mwenye nyumba aitwaye Sumai Makoye na mpangaji Salu Kasike miaka 25 walisikia kelele za kuomba msaada zikitokea kwenye chumba alichokuwa amelala Luliali Linti.
Wananchi wa eneo hilo wanaeleza namna juhudi za kuwaokoa watu hao zilivyogonga mwamba.
Karudia bwanangu mimi kufuata, kawatoa nje. Huku tunapiga yowe, majirani wakaja kuokoa vitu vingine, lakini mwenzetu alikuwa amefunga mlango.
Tukio hili nimelipata muda wa saa 6:37 usiku. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilikimbia kuja kwenye tukio, tukaanza harakati za kujaribu kuokoa hapa, lakini moto ulikuwa umezidi sana.
Miili ya marehemu imefikishwa katika kituo cha afya cha Songambele. Daktari anathibitisha kupokea miili hiyo.
Ni kweli tumepokea miili ya watu watatu ambao inasadikika wameungua kwa moto. Tumepokea miili hiyo mnamo majira ya saa 1 kamili. Miili ya marehemu imeharibika vibaya, ambao unaweza ukatambulika kwa moja kwa moja ni mwili wa mwanaume.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.